Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwanza tumeshazoea kwa mwanamuziki kama Diamond imekuwa na trend ya kutoa nyimbo mara kwa mara. Yule ana uwezo wa kutoa nyimbo hata kila wiki. Kwa binafsi sikushangaa. Unajua hata mimi mwenyewe pia ni mwimbaji, umenielewa? Ni mwimbaji, lakini mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo hakuna sheria inayosema kwamba lazima utoe nyimbo baada ya siku 3. Au wanapotoa mwimbaji fulani nyimbo basi usubiri mpaka atoe, ahiti, afanye nini, auze albamu yake alafu wewe ndio uje utoe tena. Hakuna sheria hivyo. Kwa hiyo mimi naona yuko sahihi kwa sababu ni mwimbaji, ana uwezo wa kutoa nyimbo kwa kadri ya uwezo wake, kwa kadri ya kitu ambacho anaweza akafanya. Kwa hiyo mimi sikuona kama ni tatizo. Binafsi wasanii wote ni wazuri. Lakini kwa kampeni na figisu figisu zinazoendelea sio kitu kizuri kwa maana ya kukuza mziki kwenye taifa letu, kwa sababu wao watu wote Alikiba pamoja na Diamond ni watu ambao wanafanya kazi, wanalitangaza taifa letu. Lakini pia Watanzania pia lazima wajue kwamba hiki kitendo cha kukampeni, kutukana mtu, kumbeza kwa mtu kama Diamond ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye taifa hili, hakuna asiyebisha. Lakini kwa maana ya wivu na majungu na mambo mengine unaweza ukaingiza hayo vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini kwa maana ya wasanii wote wako vizuri, lakini kwa kampeni kwamba lazima Diamond ile kiki kwenye top 10 au top 2, sijui awe ana lead kwenye ile kwamba yeye ndo mtu wa kwanza anaangaliwa kwenye YouTube na kimitandao, haitupeleki popote. Tunachoangalia, tunaangalia ni future development ya music katika taifa letu, kwamba mwanamuziki lazima aimbe katika viwango, tupende kazi zake, lakini ule ushabiki kwamba huyu mtu fulani tumdidimize, haiwezekani. Huwezi kumshusha leo Diamond kirahisi rahisi. Mimi ni fan wa Diamond, napenda nyimbo zake, umeona, lakini huwezi kumshusha kirahisi rahisi kwa sababu tunampenda, na mimi kama mbunge niko tayari kuendelea kumpigania na kununua kazi zake. Yaani zilipendwa kwa sababu hata mashindano na kampeni zinazofanyika kwenye mitandao pia nazo zilipendwa. Nyimbo iko vizuri, umeelewa? Mimi napenda mziki, napenda kucheza. Kwa mimi nyimbo hizi romantic romantic, yani huwa sio fan. Kwa ile nyimbo ya Diamond ni nzuri, ina ujumbe mzuri, lakini pia inachezeka. Mimi napenda nyimbo zinazochezeka. Mimi mambo ya mziki ya polepole mimi siko na ninayo. Kwa mimi binafsi ile nyimbo kwangu ni nzuri na ina mashairi mazuri, lakini pia kampeni na mambo ya matusi, Diamond kutukaniwa mama yake, lakini akawa amekaa kimya, bifu zipo. Hizo nazo zilipendwa. Tusonge mbele, tumwache Diamond na mambo yake, lakini kama kuna mtu anahitaji kupata kiki kupitia mtu fulani, pia Mungu anaona. The guy ana struggle, anafanya kazi. Yaani yule ana struggle, mziki amewekeza fedha kwenye mziki. Sasa wivu na majungu na maneno yasiokuwa na msingi, Watanzania tunatakiwa tuyaache. Mimi ninachokiona ni washabiki. Unajua washabiki ndio wana peleka upepo wanakotaka wao. Washabiki sio kitu kizuri. Yaani magrupu, ule ushabiki usiokuwa na msingi. Unapokuwa na mafanikio lazima upigwe vita. Huwezi kuwa tu on top ukafanikiwa kirahisi rahisi tu. Kwa mimi binafsi niseme tu anawatia moyo waendelee kupambana kwamba hayo ndio mafanikio yenyewe. Lakini tukiendeleza kampeni hizi kwamba huyu mtu lazima tumshushe, ni kitu ambacho sio kirahisi. Wale watu wamewekeza kwenye mziki. Umeona Diamond ana vitu vyake ambavyo ni unique, Alikiba ana vitu vyake ambavyo ni unique. Sawa. Lakini kuingiza siasa, na nimeona baadhi ya wanasiasa wanaingiza siasa kwenye haya mambo, kitu ambacho sio kizuri.